Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, hali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Moja kati ya stori kubwa mtandaoni kwa sasa ni Wasafi Festival ambayo ilifanyika usiku wa tarehe 14 kuamkia tarehe 15 mwezi huu 2024 wilayani Ruangwa kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kulikuwa na performance nyingi za wasanii tofauti tofauti, lakini kubwa ni creativity ambayo anaendelea kuifanya Mbosso kwenye majukwaa tofauti tofauti, na hii ni creativity nyingine ambayo aliifanya Ruangwa. Tukaona sio mbaya, bora tukuletee show reaction ya Mbosso Khan Mshedede, mmoja kati ya wasanii kutokea pale Usafini. Lakini kabla hatujaendelea, tuchukue time hii kukukumbusha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, it means bado haujasubscribe, basi hakikisha unabonyeza subscribe button iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila video ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Cha kufanya ni simple tu, ni kusubscribe then ku turn on notification, it means kubonyeza alama ya kengele. Basi pindi ambapo tutakuwa tunadropisha video mpya utapata notification kuwa Shafii TV Online kuna video mpya wamedropisha, kama video reaction, audio review, uchambuzi wa series za kibongo na series za nje ya Tanzania, pamoja na ma updates mengi ya siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Bana Mbosso, kwanza sisi Shafii TV tumependa creativity ambayo ameifanya baada ya kwenda kufanya performance ya wimbo wake wa Sele. Amepanda na mshikaji ambaye alikuwa ni video king kwenye wimbo wake wa Sele ambaye tunamfahamu kama Sele. So kila jukwaa ambalo anapanda naye basi tunajua tu kuwa kuna ngoma ya Sele inataka iamshwe vibe. So imekuwa ni creativity pia na sisi tumependa. Huu ni ubunifu mkubwa by the way, lakini watu wanaenjoy sana wakimuona Sele kwenye stage kwa sababu mshikaji ni mfupi hivi, ni mshikaji ambaye anachekesha sana kama wale wa Kongo, mchizi ambaye anacheza, mchizi ambaye ana vibe. Watu wengi pia wanaenjoy wakimuona Sele kwenye jukwaa baada ya kupanda tu, bana, vibe lilikuwa kubwa na sio kwingine ni Ruangwa kwa Majaliwa kwenye performance ya Wasafi Festival. Ni creativity kubwa, ni bonge moja la ubunifu tumependa, lakini watu wengi pia wamependa. Hata ukipitia comment namna ambavyo Mbosso Khan aliingia na Sele wameonyesha kupenda, na kitu kikubwa ambacho pia nimekipenda na nimekinoti sio tu mashabiki kutokea hapa hapa home Bongo 255, lakini hata mashabiki kutokea nje ya nchi. Tumeona wa Kenya, tumeona watu kutokea Uganda, watu kutokea Msumbiji, na watu kutokea Dubai na maeneo tofauti tofauti nje ya Tanzania wamependa ubunifu ambao ameufanya Mbosso au huwa anapendelea kufanya kwenye stage. Tunajua kuwa Mbosso ana vibe sana, na especially kwenye huu wimbo wa Sele, akifanya tu wimbo wa Sele kwenye stage anasepa na kijiji, lakini kubwa akimuongezea mwenyewe Sele sasa kwenye stage mambo yanakuwa bam bam. Big shout out kwa Mbosso kwa hii creativity, lakini pia big shout out kwa Sele kwa sababu Sele pia ameonyesha mtu ambaye anasupport maeneo tofauti tofauti ambako Mbosso anaenda, akimuhitaji huwa anaenda naye. Jamaa design kama ameshatengeneza brand yake amini kubwa, kwa sababu watu wengi wanaenjoy wakimuona, watu wengi wanapenda pia the way ambavyo Sele ameumbwa. Tunaona tu kwa wale Sele ni mbilikimo fulani mfupi, mchizi fulani hivi kama wale wa Kongo, lakini all in all washikaji wana enjoy uwepo wa Sele pia. Bana, Selemani Sele ni noma sana. Bana, msininukuu vibaya kuwa show zingine zilikuwa mbovu au zilikuwa mbaya au hazina creativity. This time tumeleta video reaction ya show ya Mbosso. Tutaendelea pia kukuletea video reaction ya show nyingi. Kikubwa tu ukisubscribe utakuwa unapata notification ya show mbalimbali na reaction mbalimbali kutokea kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2024 Ruangwa 2024 kwa ambao hamujaelewa 2024. Bana, lakini big shout kwa Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa mtu ambaye anawawezesha wasanii wake kuwa na wigo mpana wa kufanya performance tofauti tofauti, kuwa na creativity pia tofauti tofauti kama hii tumeona kwa Mbosso, lakini pia tumeona hata Rayvanny kwenye mastage tofauti tofauti amekuwa ni mtu ambaye ana creativity kubwa. Naamini hii itakuwa ni matunda kutoka kwa bosi wao Diamond Platnumz, kwa sababu Rayvanny last time alikuwa pia bosi wake Diamond Platnumz, lakini kwa sasa anajitegemea na yeye pia akienda kwenye show Namkubali kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao pia wanakuwa na creativity kubwa, kama ambavyo tunaona pia kwa Mbosso Khan Mshedede, lakini this time wanamuita Sele. Bana, ni noma sana. In short, show ilikuwa kali, show ilikuwa kubwa. Wasanii wengi wamefanya performance, I mean, ya package kubwa, package ya kutosha. Watu wameenjoy, wana Ruangwa, I mean, wameenjoy sana kutokana na performance ambazo zimefanywa na wasanii tofauti tofauti, akiwemo na Mbosso pamoja na mtu mzima Sele. Bana, nisikuchoshe. Kama una chochote ambacho ungependa kumshauri Sele au Mbosso au chochote ambacho ungependa kushauri kuhusiana na show zote za Wasafi Festival ambazo zilikuwa zimefanywa Ruangwa usiku wa kuamkia tarehe 15, it means Jumamosi kuamkia Jumapili, tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Mmekuwa wanafamilia wa kudumu katika YouTube channel yetu, lakini mnajihakikishia kuwa hampitwi na kila updates ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia niwakumbushe kwa mara nyingine tena, wale wote ambao bado hamja subscribe kupitia Shafii TV, it means ni mara yenu ya kwanza mmekuja kutembelea katika YouTube channel yetu. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hapo kwenye button hivi nyeusi, ukiakliki baada ya sekunde kadhaa itatokea alama ya kengele. Hakikisha pia unaiclick, utakuwa ume turn on notification, it means utakuwa unajihakikishia kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Bana, baada ya kusubscribe hautopitwa na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani zitakuwa zinakufikia kwenye kiganja chako. Lakini pia baada ya kusubscribe usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest, lakini Shafii TV Online. Hakikisha unaungana nasi, itakuwa kizazi na itakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu. Till next time, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Bye bye. Don't forget to call me Mr. Updates.